Welcome to Fred Family TV. Hey, karibuni twapenda wageni. Oh yeah. Subscribe and enjoy the show. Click button, let the good vibes grow. Welcome to Fred Family TV. Hey, karibuni twapenda wageni every day. Something new to know. Subscribe and enjoy the show. Stori za familia kila siku. Laughter in the kitchen.
Watu wangu, kuna videos naona hao majamaa wamenitumia after kutoroka hapa. Wamenitumia video, kuna video wamenitumia hapa. Sijui niwawekee ama nisiwawekee. Video zenye walikuwa wana record hapa after wamekuja hapa kutuvuruga hapa. Kuna video wametutumia hapa. Sijui kama wacha niziweke.
Naona.
Sasa nimekutafuta leo kwa sababu huyu jamaa anajifanya sana mjanja.
Hiyo
Na unajua anadili na wanaume.
hajui kama anadili na wanaume.
Sasa unaona leo leo hakuna kumhurumia.
Leo.
Unaona jana tulimhurumia.
Ehe.
Leo hakuna kumhurumia. Kwa sababu
Ehe.
nilinotice kwamba huyu jamaa aliona ni kama tunamuogopa.
Kama tunamuogopa.
So leo nimekuita kwa sababu nataka kuna kitu iliniambia
Ehe.
huyu jamaa alifungua channel nyingine.
Aiwacha.
Na unajua mimi nikisikia kitu inaniongelesha, si unanielewa?
Najua ni ukweli hiyo.
Hiyo inakuanga ukweli.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka leo tumfundishe lesson kwa sababu haiwezekani tunakuja tunakufunza somo kisha wewe unajifanya wewe ni gaidi sana.
Haiwezi. Narudia tu.
Wewe ni gaidi sana, mimi naweza nikafungua channel nyingine. Mimi naweza endelea.
Kumbe alifungua ingine after tutoke huko.
Na niko very sure hicho kitu nasikia kinaniongelesha hicho.
Eh. Kumbe
Hicho usicheze nacho. Niko sure alifungua na utaona tukiingia hapo utaona. Na hata unaona huyu jamaa mwingine nimeongea na yeye nikamtuma mahali, kuna mission nimemtuma.
ehe. Eh. Akaenda mission.
Kuna mission nimemtuma, kuna silaha fulani nataka.
Ehe.
Sababu huyu jamaa anataka tumalizane na yeye plus wale watu wanamsaidia.
Unajua tuwezi kumaliza juu ako na deni yangu. Sasa hiyo hata ndio itafanya mpaka anipe hiyo pesa yangu ndio tumalizane na yeye. Sasa ile kitu inamhurumia ni hiyo pesa. Sasa hapa ndio
Kwani unamdai pesa ngapi?
pesa nimetumia pesa mingi kwa kesi. Tulienda mission, kaenda kanini.
Yeah.
Sasa mimi ikaniangukia. Nikatoa milioni
Akakuruka.
2.2.
Ah, kumbe huyu jamaa ni mpumbavu eh.
Hiyo mpaka ananipea. Hiyo ndio inafanya nimhurumie. Angekuwa hiyo pesa.
Unajua mimi nilikuwa nafikiria ile kesi ulikuwa umenielezea ndio mnadaiana na yeye.
Ehe. Ah,
Kumbe hata alikurusha mpaka pesa.
tulienda mission akanirusha pesa bana.
Kwa hivyo mlienda akakuruka.
Alafu nikaenda pale kesi. Hiyo kesi inatumia 2.2.
Asi wache tummalize tu.
Tamaliza hajanipea hiyo pesa. Si mpaka hiyo pesa nipe bana.
Sasa tutafanya hivi.
Ehe.
Juu pia mimi namuhitaji.
Eh.
Mimi nataka tumtorment.
Yes.
Kama atakupea hiyo pesa na mimi juu atabaki kama amesota, lazima auze kila kitu ambacho ako nacho mpaka ushago, auze shamba ndio apate hiyo pesa.
Auza shamba. Hiyo pesa yangu siwezi muachia.
Sasa akisota hivi na mimi hapo ndio nakuja sasa.
Ehe. Ah.
Hapo sasa ndio namuunganisha huku kwangu.
Oh, huko kupande ya kwako.
Huko ndio namuunganisha.
Na
Juu atakuwa amesota kabisa, hatakuwa na shilingi. Sasa hapo
hiyo itakuwa mzuri ndugu yangu.
Sasa hiyo ni big deal.
Eh.
Na hiyo nataka tuifanye tukiingia pale.
Bas.
Juu mimi najua mimi huyu jamaa hawezani na mimi. Mimi I'm a big shot, mimi si mchezo.
Hawezani na wewe.
Kwa hivyo ile kitu nataka tufanye,
Ehe.
wewe tukiingia pale tutafanya vile inawezekana kwanza akupe hiyo pesa.
Eh. Hiyo pesa yangu ndio nataka. Hiyo hata angeweza nipea. Sasa naanza kuachia yeye.
Si ni deal basi. Unajua
Hiyo akinipea na kuachia yeye.
kuna kitu Waswahili walisema.
Ehe.
Adui ya adui yako ni rafiki yako.
Ni rafiki yako.
Tunaona wewe ni adui yake.
Ni adui.
Na tunaona mimi ni adui yake, ndio maana tumeungana tummalize.
Basi.
Sasa leo
Nadhani hapo ndio.
najua hapo. Hapo. Najua hapo. Hapo.
Ah, huku kumefungwa bana.
Amefunga.
Kuna kifuli.
Kuna kufuli? Hata usijali.
Ah, amefunga.
Usijali, hiyo ni mambo madogo hii kufuli.
Eh.
Hiyo ni mambo madogo tu.
Aya.
Unacheza na master bana. Na nilikuwa najua, nimekwambia kuna kitu inaniambianga mambo. Nilikuwa najua hiyo itatendeka. Naona sasa hii. Naona hii sasa.
Eh.
Ngoja uone sasa. Hii ndio mambo yote. Hiyo kazi imemaliza. Angalia sasa.
Ai. Aya, na kweli imefunguka bana. Eh.
Sasa wewe unatishwa na mambo na kufuli, si ndio hii?
Aya, ya, ya. Eh.
Unatishwa na mambo na kufuli. Nikiwa na hii tu, hii nikiwa nayo, hii ni kitu kidogo sana.
Kweli, kweli. Ehe.
Hii ukiona tu na huwezi amini, unajua wewe hatujaifanya kazi na wewe.
Aya, ya, ya.
Sasa hii unaona hii nikiweka hapo hivyo.
Eh.
Wakati umeona nimefanya hivyo, inafunguka, si ndio?
Inafunguka. Eh, na hizo nguvu unanigawia bana.
Wewe tutaongea, hatuwezi kosana deal. Hii ni deal tu. Tukimalizia huyu jamaa tutajua vile tutafanya.
Kama kuna lalo huku, ni kama kwa usingizi hatusikii.
Wamelala.
Eh.
Sasa kitu tutafanya, acha tuingie tutawale sasa. Acha tuingie tutawale. Hata yeye hata amini. Jamaa siku hizi amekuwa muoga bana, mpaka nataka kwanza nifanye maneno hapa. Kuja, kuja kwanza, usiende huko kabla. Kuja, kuja kwanza.
Huku wamelala, huko wamelala kila
Kuna kitu nataka nifanye ili hata wakifanya nini hawawezi wakasikia. Hiyo kazi nimemaliza.
Umemaliza?
Sasa huyu jamaa no, lazima ta. Huyu jamaa sasa hata tukiongea tupige nduru hawezi wakaamka.
Haya. Hawezi sikia.
Sasa nimemalizia sasa.
Hiyo jamaa tutadili na hiyo kitu, hiyo pesa yangu, hiyo nadhani atanipea leo. Leo siwezi iwacha. Yeye anipee pesa yangu ama anifanye venye atafanya.
Unajua labda wewe uamini. Unaona huyu jamaa saa hii hawezi amka.
Eh. Hawezi amka.
Saa hii hata nikifanya nini huko hawezi akaamka. Hata nikikaa hapa.
Umemalizana na yeye.
Hata sina haraka na yeye kwa sababu leo nilikuwa nimeirisha mambo yangu yote kwa ajili yake.
Ehe. Leo
Yeye ni mjinga tu kama wajinga wengine, mpumbavu tu.
mjinga na asikiangi, ni kichwa ngumu.
Unajua sasa unaweza kaa kwanza, hatuna haraka, tuko huku. Tuko huku. Leo tuko huku.
Mi kenye nataka hiyo pesa yangu siwezi wacha. Hiyo siwezi wacha.
Pesa utapata. Pesa utapata, na hata akileta mambo mingi nitakuonyesha vile tutafanya.
Hiyo pesa siwezi wacha.
Sasa
Nataka huyo jamaa sote kabisa.
huyu jamaa unyama ambao nitamfanyia.
Ehe.
Unajua mimi unaweza ukaniona ninacheka, lakini niko na hasira kinyama.
Kinyama.
Unaweza niona nafurahia tu, lakini hiyo ni kukejeli na kukejeli.
Eh.
Sasa niko na hasira mbaya sana na huyu jamaa kwa sababu saa hii, unajua saa hii ni mimi niko na channel yake.
Ni wewe uko nayo? Na wewe kweli ni mtu wa kufanya mambo.
Si tulikuwa na yeye jana.
Ehe, jana.
Unafikiria vile ali-upload zile video vile tulimkazia?
Eh.
Nadhani nilikuwa nimekazana hivyo upload kwa nini? Nilikuwa nataka ni hack.
Oh, wewe hiyo channel yako.
Kwa system yangu nilikuwa nafanya analyzing. So yeye akiendelea kuupload na mimi huku naendelea kuianalyze.
Ehe.
Vile tulitoka hapa, siwache nikuonyeshe hata saa hii. Saa hii channel nimeiweka nini yangu. Siwache nikuonyeshe hapa.
Acha nione.
Yeah. Saa hii inaitwa Freddy Illuminati Agent.
Ai.
Si ndio hii? Angalia hapa, angalia hapa, acha nikuongezee light. Najua uoni. Si ndio hii? Huyu ni nani?
Kweli ni wewe ndugu yangu.
Huyu ni nani?
Kweli wewe hakuna kazi inaweza kushinda.
Angalia hii sura. Si angalie, angalia mpaka hii mavazi. Si ndio hii? Nilitoka hapa na nikaenda nikaiweka.
Kweli.
Unacheza na mimi?
Kweli wewe.
Angalia jina hapa inaitwa aje? Nimeshaiweka, ni mimi na operate saa hii. Nilikwambia pole pole.
Kweli hakuna kitu.
Pole pole, nilikwambia pole pole, step by step.
Niamini hakuna kitu inaweza kushinda.
Huyu sio rika yangu. Huyu sio rika yangu.
Eh, huyu.
Huyu. Sasa hebu angalia hapo kwanza. Hebu angalia. Hapa vile tulimfanyia unyama.
Jana.
Sasa hii aibu ndio nilikuwa nataka. Tunaona tulimlazimisha kurekodi hizo video, si alikuwa anajifanya hapa anakataa.
Eh.
Na tukaziweka.
Basi.
Unaona hapa? Si ile tulikuwa tunamwambia upload.
Eh.
Bwana, si ndio hii? Unaona watu wake hapa wanamhurumia. Kama huyu anasema this is very unfair. Hata kama this knows very well. Freddy hayuko job. Hiyo si shida yangu. Yeye kutokuwa kazi si shida yangu.
Si shida.
Kama wewe alikurusha pesa 2.2.
Alirusha mission ya pesa mingi. Huyo jamani mbaya sana.
Yeye anajifanya hataki corruption, eh?
Si hataki corruption.
Hata mimi nakulanga ongo bana. Na mimi ni mkubwa.
Hiyo pesa nilitumia, huyo jamaa ile anirudishie ama tumalizane.
Ala.
Juu sasa sioni venye nitashinda nikinini sana.
Sasa hiyo channel nyingine, hiyo ndio niko na target na atakuwa tu akicreate na kuja nafunga.
Hiyo unafunga.
Na nimeona kuna jamaa niliangalia tu kwa system zangu. Unajua mimi niko na system mara mingi. Kuna hii mitambo ya laptops, alafu niko na jicho ya tatu.
Ehe. Eh, uko na mingi. Ehe.
Akipiga simu tu, hata saa hizi alikuwa amepanga na yeye juu, alikuwa amepanga bibi yake aende mahali kujificha.
Unajuanga.
Ni muoga, aliingiza njeve.
Ai.
Sasa hiyo zote najua. Hata saa hii amepanga sasa, amepanga sasa kutuchukulia sheria.
Ehe.
Na sisi wenyewe ndio sheria.
Sasa na nini ndio sheria atachukulia nani mwingine?
Si ndio hii? Nimekwambia hapa channel yake ni mimi niko nayo. Sasa nataka kuona wanaume yake ya kurecover.
Hiyo.
Si anasema atarecover.
Ehe.
Nataka nione ndio hii. Nimemwambia fuck you. Fuck you. Ndio hiyo atafanya nini? Nataka kuona atafanya nini.
Hakuna kitu anaweza fanya. Hapo hakuna kitu anaweza fanya ndugu.
Umeniamini sasa?
Ai, nimekuamini ndugu yangu. Siku moja unanigawia hizo manguvu bana. Hata mimi nikue.
Tutaongea kama wanaume. Wewe nimeona ni za gentleman. Wewe nimeona wewe ni mwanaume.
Hiyo.
Wewe nimeona wewe ni mwanaume. So tutaongea, tunajua haitakuwa ngumu kwako.
Kipata huyo jamaa nipe hiyo pesa. Tuone itaenda aje.
Sasa mimi niko na hasira. Na hasira yangu ni kwamba hawa ni wale watu hata akikufa anasemanga sikufi, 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 na anakufa tu.
Eh. Anakufa.
Ni ule mtu hataki kuanguka, akubali.
Basi.
Kama saa hivi nilifuatilia nikaona hao followers wake wanamhurumia, si ulete hiyo channel nyingine tu follow. Si ulete hiyo channel nyingine tu follow. Si utafute ingine kama hiyo imehakiwa.
Hakuna.
Nikajua nyinyi wajinga nyinyi. Nyinyi mnacheza na master.
Eh.
Kwanza ni mtu nitajaribu kuona anaongea mbaya hapo namkujia.
Hapo.
Kama niliweza kufika hapa, siwezi shindwa kufika kwa wewe wanajifanya hapo. Mtu akija, they are all motherfuckers.
Ah, hiyo ni kazi kadogo tu.
Kuna kitu ataniambia mimi.
Hiyo ni kazi kidogo kwako. Hiyo venye kwanza ninakuamini.
Ati follower, follower ni nani?
Hiyo ni kazi kidogo sana.
Follower ni nani sasa? Who is follower? Mtu tu Mjinga ya mtu tu imekaa tu kwa meza ati inafuatilia.
Inafuatilia.
Inafuatilia ati nataka nione vile tutamsaidia. Wengine wako karibu kuanza kusema alete paybill.
Hata kusaidiwa.
Tumchangie. Na mimi huyu niko mpamba tu pamba. Yaani nakwambia niko na hasira. Wewe, haya ya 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 ya. Huyu
Hata mimi niko nayo. Ile kitu alinifanya, kwanza mimi alinifanya vibaya.
Mimi nakwambia hivi. Unaona huyu jamaa.
Ehe.
Huyu jamaa sitamwachilia. Kwa sababu nimejua weakness yake ni bibi yake.
Ehe.
Sasa nitajua vile nitafanya na bibi yake ili akubali kujiunga na mimi.
Basi.
Akimaliza tu kukupea pesa yako. Hiyo pesa ningekupea juu mimi ni bilionea. Lakini sasa unajua mnadaiana na you end agreement kwamba Pia wewe unataka.
Lakini basi. Hata mimi nataka kanyange chini.
So unataka kwanza nione wewe utapigana kivipi mpaka upate hiyo pesa.
Hiyo pesa hiyo.
Ikishindikana nitakuonyesha vile utafanya.
Sawa.
Lakini nataka tutumie. Unaona kama saa hii niko sure ile majeraha tulimwacha nayo. Niko sure anaendelea kuunguza hizo majeraha.
Ehe.
Sasa nataka leo tumuongezee ingine. Yaani nataka ishi maisha ya tabu tu.
Basi. Tabu, kuteseka.
Tabu. Hiyo ndo furaha yangu sasa.
Kuteseka kabisa.
Hiyo ndo furaha yangu. Kwa sababu mimi najitolea, najisacrifice kupea watu utajiri.
Ai ai ai.
Nakuja namuita hapa namwambia si ujiunga na mimi.
Nakataa.
Wewe uliniambia tukikamilisha hii mission utakuja.
Mimi nitaitikia.
Nikikusaidia tu tumalize hii mission upate pesa yako utakuja.
Basi.
Sasa yeye ni nani anajifanya? Wewe ni afisa mzima uko na cheo zako na mtu hapa anajifanya hapa. Huu ni ng'ombe tu. Huu,
Mtu wa kujionanisha kwa watu.
kamasi ya kunguni.
Tumaringo ringo hivyo.
Maringo na ujamaa na kona umaskini kama nini? Hebu angalia huko. Wewe wakati nilikuonyesha kidogo kwangu vile kuko. Unaona haka ka TV?
Haka TV.
Vile ni kadogo tu. Uliona yangu ni ukuta mzima.
Hiyo yako.
Una connect tu na mambo inakuwa sawa. Sasa hebu ona hiyo umaskini. Hebu ona hizi vitu ziko huku. Hizi vitu za mbao kwangu ni gold bana. Kwangu ni gold.
Hapa hapa hakuna kitu.
Sasa jamaa hata namhurumia. Unaona hata vitu ana recording nazo za ujinga tu. Yangu ni ile tu iko na sensor tu iko pale ukifinya tu na inatokea.
Basi.
Wewe unacheza.
Ah, yeye hawezi kufikia, si unaona huyo
Si amekataa kujiunga na mimi. Sasa nitampea utajiri kwa nguvu.
Ukitaka huyu jamaa niliona weakness yake ni bibi yake, ndugu yangu.
Na huyo bibi yake ni mrembo. Huyo.
Basi.
Huyo kwanza ni na tuta huyo nitamchukua. Huyo vitu vizuri vyote inafaa ikuwe yangu.
Eh? Basi.
Nitamchukua.
Huyo
Mambo ni mawili. Akubali asalimu amri. Afanye kazi chini yangu. Hiyo number 1. Number 2, andelete hiyo channel. Na asarende kutofuatilia ingine. Juu anafuatilia. Si ako na marafiki zake ni mahackers, wanaendelea kufuatilia, anamwambia, wanampea anamwambia ati bro, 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 usijali.
ndio anampa hiyo nguvu. Ndio anampa hiyo nguvu.
Usijali, tunaendelea, tuko karibu. Na mimi nawaona tu.
Ndio anampa hiyo nguvu.
Wanasema in the name of Jesus we will recover the channel.
Hiyo tutamalizana nayo. Kwanza huyo jamaa mi ile akikosa kulipa pesa yangu hivyo, sioni kama nitamuacha kabisa.
Sasa kwanza wacha kwanza tuangalie angalie mazingira vile iko. Tuone kama zile chakula kwanza alikula. Juu hiyo kama wangekula saa hii hawatakuwa uhai.
Ai.
Zile nilizifanyia kafara, nilifanya mambo yangu hapo. Nataka niende nione kama ni wani nini. Alafu tuingie huko juu najua amelala kabisa. Tuingie huko.
Basi.
Sasa ndio tuwaonyeshe sisi ni nani. Let's go. Atajua sisi si mchezo. Ah. Yes. Akona mpaka lighter. Hii ni mzuri hii ya mambo yako hiyo.
Hii hata natumianga.
Ah, basi. Hiyo tulia tu nitakuonyesha.
Hii.
Hiyo nitakuonyesha tu masaa yake.
Eh.
Acha tumwekee hapo, huyo atakuja kutupa kwa dustbin. Hii kwanza, hii shika hii kwanza. Hii utaitumia kunini?
Hii hata ni mzuri sana hii.
Iko sawa. Utaitumia kuwasha mali yako hapo. Sasa nataka kuona. Nataka kuona. Aha. Bado hizo vitu ziko intact. Hazijatumika.
Haijatumia.
Ah. Bado iko fresh.
Iko fresh.
Hajatumia. Lakini najua saa hii wako njaa.
Mpaka ataikula.
Na unajua nilifunga njia za watu kumsaidia.
Aha. Ai.
Kwa kwani ulikuwa unaona nafanya hivi nafanya aje?
Hakuna usaidizi anapata.
Hiyo ni kufunga. Unaona hiyo kufunga. Ukiona nimeweka hizo alama na kukamata na pembe tatu ya pyramid.
Mfunge kabisa. Aha. Hizo unafunga kabisa.
Hakuna mtu atafikiria kumsaidia. Hata mtu akisema ati tumchangie, wengine wanasema hapana tusichange. Tulia.
Tusichange.
Kuna zingine hapo nilikuwa nimeziweka hapo. Ah, bado hizi hazijatumika. Dawa yangu naisikia tu. Wow. Ah, hii unaweza itumia hii. Hii unaweza itumia kwa mambo yako hii. Hii.
Inakaa vizuri hii.
Hii mambo yako hiyo. Hiyo ni mambo yako.
Hii itajiwekea.
Hiyo jiwekee hiyo. Hiyo kuna kazi najua utaitumia. Ah. Ona dawa ingine niliweka hapa. Naiona?
Naiona hiyo.
Hiyo sasa ni ya kuwapumbaza kabisa. Hiyo hawawezi wakaitisha msaada nje. Hiyo niko na wao, nimekwambia niko na wao bamba tu bamba.
Eh. Hiyo ndio malizana nayo hiyo.
Hiyo ni ya kuwakamata mawazo. Wakijaribu kutaka ati kuitisha msaada, hawawezi. Okay, yes. Ni unaona vile na operate ni kama huku ni kwangu sasa.
Kama kwako. Kwani kama unakuelewa bana. Hiyo mambo yako.
Mimi si mchezo. Mimi.
Wewe
Now, let's go. Nataka tuende sasa.
naona huko kunafungwa.
Usijali. Hata wakiwa wamefunga na chaplin ya chini nitafungua tu. Let's go.